Moja kwa moja basi tuingie katika mjadala wetu wa hii leo kwenye Kurunzi ya leo kuhusiana na afya. Mgeni wetu studioni Ivan Naputuni Nyoike, karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa tueleze hali hii ya autism ni hali gani?
Hali ya autism ni jambo ambaye mtoto anazaliwa naye, na tunaweza kutambua hiyo hali wakati mtoto ako na at least miaka 3. Na ni pile mtoto anaangalia dunia si pile wengine wanaiona, eh? Ni mtoto ambaye anakaa peke yake, ni mtoto ambaye vitu ambaye kama kelele kidogo hivi inaweza kumsumbua, ni mtoto ambaye ako na shida ya kuongea, ako na iko vitu nyingi tunaita kwa spectrum hapo, ambaye huyu mtoto sasa anaweza kuonyeshana na tabia yake.
Naam. Na inaathiri sehemu gani ya mwili?
Yeah. Sana sana ni tunaita perception, pile ana understand sasa
Ulimwengu.
ulimwengu. Kwa maana pile unaona sasa pile tunazungumza pamoja, unaningojea niongee alafu wewe unajibu. Watoto kama hao kuongea kwao ni tofauti. Iko wengine watakuongeleshea tu wakati wanataka kitu, lakini si ati watakuja waseme mambo, watachukua mkono yako wakupeleke pali wanataka. Wengine wanarudia sana vitu pile wamesikia. Unaweza kumsalimia umwambie habari yako David, na yeye atakwambia habari yako David. Unataka chai, unataka chai. Wanarudia, lakini si sana, hakuna hapo uwasiliano between the two of you, unaona? Alafu wengine ambaye kwa maana ni spectrum iko ambaye wanajua mengi na wanakuwa sasa obsessed na kitu moja, na wataongea, watazungumza kuhusu hiyo jambo wakirudia na kurudia kila saa.
Naam. Umesema kuwa mama labda ama mzazi anaweza kugundua kuwa mtoto ana hali hii akiwa na miaka 3. Kabla ya hapo labda kuna vitu gani ambavyo anaweza kuona ama ishara gani naone kuwa labda hapa kuna tatizo?
Ile la kwanza ambaye wazazi wengi wanaona ni mtoto hauzungumzi, mtoto haongei, na mtoto hachezi na watoto wengine. Anapenda kukaa peke yake. Wengine wanaweza kutambua ni, unajua pile unaweza kuingia kwa nyumba mtoto akuone kama mama yako na afurahie ama kuangalie. Hawa watoto hawafanyi hivyo. Unaweza kuja na ni kama wanakuignore. Wazazi wengine wakiona mtoto ndio anasikia, lakini ukimwongelesha ama ukimtuma mahali haendi. Mtu anaweza kufikiria labda hasikii vizuri. Kwa hivyo mzazi akiona hizi dalili lazima immediately anatafuta usaidizi.
Naam, na hali hii inasababishwa na nini haswa?
Hiyo ni jambo nzuri sana kwa maana bado iko research nyingi sana inafanywa saizi, na hatuwezi kusema ni hii ama ni kitu chochote, lakini tukiangalia saa zingine kwa familia tunaweza kuona ni kitu ambayo iko inafuatilia kwa familia. Watoto wengine ni kwa maana ile chakula wanakula inawasumbua mpaka wanafanya behaviors ambaye ni similar sasa kwa watoto ambaye wako na autism. Wengine ni ugonjwa, wanaweza kuwa na ugonjwa. Wazazi wengi wamekuja wakasema mtoto wangu alikuwa anazungumza mpaka akafika miaka 2, alafu kitu ikafanyika. Saa zingine labda iko ugonjwa inaweza kuwa kama meningitis ama kitu ambayo itasumbua akili.
Naam. Na katika utafiti wangu kidogo ambayo nimefanya inaonekana kuwa ni kama mama anapokuwa mjamzito na akose kunywa labda zile vitamini ambazo zinatarajiwa wale wanawake ambao wanatumia dawa hizo kama folic acid, ambazo wale ambao hawatumii mtoto anaweza kuathirika na hali hii. Jambo hilo ni kweli?
Siwezi kusema ndio ama la, kwa maana sana sana hizo ma supplements na hizo madawa ni kusaidia sasa kama nervous system yote. Watoto ambao wako na autism, ukiwaangalia hauwezi hata kusema ati huyu mtoto ako na autism. Kwanza ni watoto wako na very beautiful children. Na ukiwaona sasa uone tabia yao. Na kusema labda alikuwa na hiyo autism akiwa mama akiwa mzito, ni ngumu sana kuweza kupinpoint. Kwa maana umesikia tunaenda mpaka miaka 3 wakati tunaona sasa hizo behavior zake pile ana behave.
Naam. Kuna wengine ambao wanafananisha ugonjwa huu ama hali hii na magonjwa mengine kama cerebral palsy, ama wengine wanaona kwamba mtoto hana akili timamu.
Kusema ukweli, ukiwa na autism unaweza kuwa na si ugonjwa, hali zingine. Unaweza kuwa na autism ukuwe na Down syndrome. Unaweza kuwa na autism ukuwe na cerebral palsy. Na kwa hii hali ya autism, vile tumesema iko kwa ile kitu tunaita spectrum. Kwa hivyo tukisema spectrum, iko wengine wako na uwezo sana kabisa, na iko hawa ambaye wako katikati, na iko alafu hawa ambaye wako na shida kubwa sana, wako hapa chini, pali hawazungumzi, hakuna kitu wanaweza kujifanyia. Na hiyo tukisema habari ya akili, saa zingine akili yao iko timamu kabisa, wako sawa kabisa kwa akili lakini hawawezi kuzungumza. Kwa hivyo hauwezi kujua ni nini anajua, kwa maana hawezi kuja kukuambia ama kukuonyesha ama kuandika pile ameonyeshwa.
Naam.
So ni tofauti, ni ngumu sana kusema ati akili yao si nzuri, ni pile watatuonyesha sasa.
Naam. Na kuna wale ambao wanasema kuwa watoto ambao wako na autism huwa wana kama tuseme ujuzi zaidi ya wa kawaida, iwe ni katika muziki, iwe ni katika sanaa. Ni kwa nini hali hiyo inatokea hata masomoni?
Ni kweli kabisa. Unaweza kupata wengine wako na ujuzi, kwa maana hali ya autism iko mahali wanasema wanapenda kurudia, kurudia, kurudia vitu. Kwa hivyo ukikuta mmoja ambaye anapenda kitu kama ni muziki, utaona ataingilia hiyo muziki kabisa kabisa na ataendelea kuifanya na ataijua kabisa. Iko wengine ukiwauliza habari ya kama numbers sasa, wanaweza kukuambia hizo, unaweza calculations hiyo kabisa, kwa maana pile tunasema the brain is wired, pile kichwa yao iko, wako na hiyo ujuzi. Sababu ya hiyo pia hakuna mtu amewahi kuja kuelewa kwa nini wako hivyo, lakini the main thing ni wanapenda kurudia kurudia vitu, na wakirudia na kuingilia vitu, wakisha taka kujua kitu wanaisoma kabisa.
Naam. Jambo la muhimu hapo umesema kuwa wako na ule ujuzi zaidi. Sasa kuna wale watoto ambao tunaona haswa katika mitandao wakiwa labda wanataja marais wa Afrika bila hata kufikiria mara mbili. Je, watoto kama hao unaweza kusema wako na hiyo hali ama ni wajuzi tu wenyewe?
Wako na hiyo hali lakini well, ina depend kwa maana unaona lazima uangalie vitu zingine ambaye zinaangukia hiyo behavior ya autism, eh? Lakini kitu moja ambaye nataka tuelewe habari ya autism, hata kwa ukiwaambia kitu mara moja watashika kabisa, wanaishika na wanaishika kabisa. Kwa hivyo kuchukua information wanakaa naye vizuri. Kusema hawa watoto ambayo wanakumbuka hizi zote kama wako na hiyo hali, saa zingine labda wako naye, saa zingine labda ni kwa maana tu wamefundishwa hiyo.
Na labda hali hii inaweza kuepukika kwa njia yoyote?
Ni ngumu sana kusema inaweza, tunaambia wazazi kwa maana siku hizi nafikiria kwa maana tumekuwa na njia za kuigundua mapema, tunakuta ni watoto wengi sana wako na hii hali ya autism. Tukijaribu kutafuta sababu, tunaangalia tu ni ile chakula ambayo tunakula, kwa maana hiyo chakula sasa ukifikiria habari ya chakula, fertilizer nyingi, dawa nyingi, nini nini, sasa hiyo, alafu environment yenyewe, hizi matechnology tuko naye, vitu hizi zote zinaweza kuaffect labda mama akiwa mjamzito. Lakini kusema ati tunaweza kuepuka ni ngumu sana, kwa maana tukijua hivyo hatutapata mtoto ambaye ako na autism.
Na hivi vyakula ambavyo unasema labda ni kutokana na vile vyakula mtu anakula. Sasa ni vyakula gani ambavyo mtu anapaswa kusisitiza kwa mtoto wake ili ile hali ya autism labda kama inaweza kupunguka?
Nafikiria hata si hali tu ya autism, tunaangalia hali ya watoto in general ndio tupate watoto ambayo wako na afya nzuri. Siku hizi ukiangalia pile tunakula, kwanza wa young couples, hali ya kwenda kukula chakula zile tulikuwa tunakula kitambo kama sweet potatoes, hizo ngwashe, nduma, hizo chakula. Unaona siku hizi hakuna watu tunakula chakula nyingi ambayo iko processed.
Naam.
Na tukila chakula ambayo iko processed, pia tunakula chemicals nyingi sana tunaweka kwa tunakula. Na hiyo ndio sasa tunapatia watoto wetu. Utakuta ndio unaona hizi fast foods restaurants vile zinajaa, zimejaa sana. Kwa maana hiyo sasa ndio chakula watu wanaanza kula. Na si nina Nataka kusema si kitu nzuri sana tunapatia watoto, lakini tukiwapatia healthy food, lazima tuwatafutie. Iko watoto wengi sana hawakuli mboga, wengi sana wanapenda kula hizi ma junk food. Kwa hivyo tukibadilisha hiyo kidogo itasaidia, lakini sisemi ati watakosa kuwa na autism. Tunasema tu sasa tujaribu namna yoyote ambayo tunaweza ku make sure ati wazazi, mama anakula chakula vizuri na watoto pia wanakula chakula vizuri.
Naam, mwezi wa Aprili ni mwezi wa hamasisho kuhusiana na autism. Labda Wakenya wanafahamu hali hii ya autism?
Nakwambia hii ndio mwaka wa kwanza tumeona pile hii mambo ya autism tumeanza kuzungumzia sasa. Unaona the whole month sasa tumesikia kila siku kila saa tumeongea kuhusu autism. Na bado kwa maana autism saizi tukiongea huku Nairobi, labda kwa maana tumekuwa na events tofauti tofauti na tunaongea hata juzi our first lady aliandika kwa gazeti na akaongea kuhusu autism. Saizi ndio sasa watu wanaanza kusikia habari ya autism, lakini huko nyumbani, huko mashambani utakuta bado watu wanaangalia mtoto wa autism, kwa maana mtoto ambaye ako na autism, kwa maana tabia yake ni tofauti, wanaweza hata kufikiria ni nini huyu mtoto ako na kichwa mbaya, ama ako na wazimu, ama ameshikwa na upepo mbaya ama ni nini, kwa maana tabia zao ni tofauti sana.
Naam.
Huko nje lazima tukae tukiongea habari ya
Na juhudi za harakati za kuhamasisha wananchi ziko vipi kufikia sasa?
Tunajaribu sana kwa maana sasa pile tunaambia kila mtu ukiwa na mtoto yoyote ambaye ako na ulemavu yoyote ajiandikishe na hii inaitwa National Council for Persons with Disabilities. Hiyo huduma yao moja ni kuongea kuambia watu to create awareness kuhusu ulemavu zote. Kwa hivyo hiyo one body inafanya kazi mingi, lakini hata tuko na organizations tofauti tofauti. Iko ingine inaitwa Special Education Professionals. Hiyo pia inajaribu, hiyo ina target wazazi, inaongea na wazazi pile wanaweza kuidentify mtoto wako ako na ulemavu gani na pile wanaweza kufanya na yeah.
Naam. Na iwapo mtoto ana autism, tukimalizia, mzazi anapaswa kuchukua hatua gani?
Akiona hata akifikiria ati mtoto wake ako na autism, the best thing ni kwenda kwa hospitali, kwa maana district hospitals tuko na program inaitwa EAC, Educational Assessment Resource Center. Akienda huko mtoto ataangaliwa, atafanyiwa assessment, alafu sasa atapatiwa mawaidha ya pile kufanya.
Naam. Naam, asante sana Eva Naputuni Nyoike akiwa anatueleza kuhusiana na hali ya autism, ni nini ambacho kinasababisha autism na vile ambavyo mzazi anapaswa kufanya iwapo atagundua mtoto wake ana autism.
Yeah.